Ona ndirĩ na thĩna. Kamũkwanjũ ĩtirimagia reke nyambe ndĩmĩige haha. Ageka atĩ.
Ĩĩ, no Monday. Ĩĩ, no Monday. Ĩĩ, no twakonyo nĩtuo. No harĩa tũtũnganĩire nake bara.
Aikũrũka.
Athiria anga we nĩwendete kũmonda mũno. Kana tondũ airĩtu nĩo ndona.
Sasa unataka kwenda wapi na mimi nakwambia?
So there are two loops here. The road
Flagging off. The count of 5, 4, Three, two, makofi kwa Mheshimiwa Rais anapoanzisha ujenzi wa barabara hii. Hongera, Your Excellency.
Mambo hiyo ya miradi kukwama hapa Mount Kenya na kufanyika kwingine inaweza kuwa na ukweli wake, na ndio tumesema sisi kama viongozi ni lazima sasa tutakuwa macho kuona ya kwamba ile inafaa kufanywa na serikali ambao sisi tuliitoa kwa nguvu zaidi kuliko hata sehemu zingine, kweli hayo yamefikia watu wetu. Na njia moja ni kuzungumza na serikali na kuhakikisha kwamba hiyo miradi imeamushwa, imeendeleshwa na inaendelea. Lakini sisi pia tutakuja kutafuta support ama ushirikiano wetu na serikali kuu kuinua hii celeb yetu tunaongea, kwa sababu kuna mambo inafaa hata tukileta investor, serikali kuu pia inataka ingie ndani na ikubaliane na sisi kwamba tuendelee na njia hiyo. Kwa hivyo tutapitia hizo njia mbili kwa kuhakikisha hiyo miradi imeamushwa na imeendelea, na sisi tutaweka miradi yetu pia ya kuendelea. Sisi viongozi wa Mount Kenya kwa wakati huu hatuna haja ya kujipanga, tumejipanga na tulijipanga kitambo. Hata wakati ule tulienda katika uchaguzi tulikuwa tumejipanga. Tulikuwa tumesema rais anajulikana, rais wetu Ruto, mdogo wake anajulikana ni Gachagua, na tuko hapo. Kwa hivyo hakuna kujipanga ingine, sisi tumejipanga kwa sasa, ni kazi tunafanya. Na ndio tunaomba rais na mdogo wake wakuje Central watufanyie kazi. Sisi wenyewe kama magavana tunafanya kazi. Kama kutakuwa na kujipanga kwingine, wakati yake itafika. Na ikifika wakati huo, kama itakuwa kupangua na kupanga, tutajua. Lakini kwa wakati ule sisi tulijipanga 2022 na tuko katika huo mpango mpaka sasa. Na ndio tunasema ni lazima yale tujipanga naye itekelezwe hapa, na tuone ya kwamba wananchi wetu wanafurahia hata ile support tulitoa katika sehemu hii. Wao ambao wanasema wanazunguka kuunganisha Wakenya, niwaambie ya kwamba hao ni wale watu, kwa kimombo tunasema ama kwa Kiswahili tunasema hawana lingine la kufanya. Kwa hivyo wanatafuta jambo la kujishughulisha na wao, kwa sababu wao si wageni, tunawajua, walikuweko hata mbeleni, na sisi hatuna shughuli na wao, waendelee kujipanga. Sisi tushajipanga. Ikifika wakati ya kurudi kwa wananchi, tutarudi kule, wao watakuja na mpango wao, sisi tutakuja na mpango wetu. Na ndio sisi mpango mkubwa kwetu sasa ni kufanyia wananchi kazi, haswa kama vile Nyandarua nimewafanyia mambo ya barabara, vile nimewaletea mambo ya Pareto, vile nimewaletea mambo ya AI, na vile watoto wanaendelea kurudi shule. Hayo ndio mambo, hiyo ndio kujipanga. Wananchi wamesema siku hizi kujipanga ni ujipange na kazi yao, na sisi tunajipanga na kazi ya wananchi.